Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Karibuni kwenye meza ya mahojiano.
Asante.
Ongereni kwanza na ibada.
Asante na wewe pia.
Asante. Karibuni kwenye meza ya mahojiano.
Asante.
Somo lilokuwa linasema linda sana moyo wako. Amina.
Amina.
Linda sana moyo wako. Hebu twende kwa mkoani hapo. Umepata kuelewa nini somo la leo?
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe makuhani.
Amina.
Somo la leo linalosema linda sana moyo wako, mimi nimelielewa vizuri sana. Ulinda moyo wako ina maana utoe vitu vidogo vidogo unavyoviweka katika moyo wako. Usibebe watu katika moyo wako. Beba neno la Yesu, mbebe Yesu. Mimi nimejifunza yani katika maisha yangu sitakubaliana tena na swala la kubeba mambo ya watu au kumbeba mtu au kubeba jambo la kuchukizwa na mtu. Kwani alivyokuwa akifundisha mimi nilielewa kumbe tunafanya makosa kuwa unapita ukiwa yani muda wote unakuwa umechukia, unaona mtu amekukwaza, unakuwa unachukia. Kumbe wewe mwenyewe pia unajiharibia maisha yako, unaleta makunjamano ya uso. Mimi kwa kweli nimejifunza sana na nimefurahi sana, na hilo jambo sitaweza kuliweka katika moyo wangu tena. Asanteni.
Kwa somo la leo nimepata kujifunza, kwa maana somo linapotoka lazima tuwe ni watu wa kujifunza. Amina. Tumejifunza kama kitabu cha Methali 4 mstari wa 23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima. Amina. Moyo ndipo panapobeba baraka, moyo ndipo panapobeba amani na utulivu katika maisha. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba kuna mengi ambayo yanayonyanyuka kwa sisi ambayo tunaokaa katika imani. Amina.
Amina.
Kwa hiyo tunatakiwa tuushinde moyo, usiwaze mabaya, kwa maana kama moyo, kuna mahali niliwahi kusoma akasema kila pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu, anapeleleza vitu vyote vilivyo ndani. Amina.
Amina.
Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba niulinde moyo wangu. Amina. Nisiwaze mabaya, na hata nikichukia nisiweke kile kitu ndani. Amina. Maana watu wengi leo hii wanaenda katika mambo kama hayo. Unakuta mwenzako amekukwaza lakini kinakaa ndani. Amina. Kinakaa moyoni mwako. Amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo kinapokaa ndani yako kinaota, kinakuwa ni kidonda. Amina.
Amina.
Kwa maana kama Mungu anachunguza moyo na kutambua, kwa hiyo lazima wewe unaloliwaza kama ni libaya, lazima atalijua. Amina.
Amina.
Yaani unaloliwaza ambalo kama wewe unasema nimemsamehe mtu, kama umegombana naye afu ukasema nimemsamehe, amekuomba msamaha na wewe ukamsamehe, lakini unasema nimemsamehe lakini sitaweza kusahau. Pale unakuta hujamsamehe. Kwa maana kama ungekuwa umemsamehe ungekuta umesahau. Lakini watu wengi sasa hivi wanasema nimemsamehe lakini sitamsahau. Sasa ile ni hatari ambapo kile kitu bado kinakuta hakijafutika ndani yako. Amina.
Amina.
Hakijafutika ndani yako. Kwa hiyo na moyo ndipo kwenye baraka, moyo ndipo kwenye uzima, kama anavyokuambia katika Methali 4:23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima. Amina. Yaani katika moyo wako ndipo panapotoka chemchem za uzima. Amina.
Amina.
Ambazo za kukupatanisha wewe na Mungu. Ina maana ukiwa unawaza mabaya, Wewe utakuwa uendi, yani Mungu akukaribii, kwa maana kila anapotaka kuja kusema na wewe kwa njia ya wazo, kwa njia ya ulimbo. Kwa maana tulijifunza katika matendo ya Roho Mtakatifu anavyosema na mtu. Amina.
Amina.
Tulijifunza somo hilo ambalo lilishawahi kupita. Kwa hiyo tukaona kwamba Roho Mtakatifu anasema na wewe nini? Anasema kwa ulimbo, anasema pia kwa ndoto. Amina. Ulimbo ni nini? Kimefanana na kitu kile ambacho kimekuja kama ndani kikakaa, kwa hiyo unakuta ni kama wazo fulani. Amina. Kwa hiyo unapoulinda moyo wako usiwaze mabaya, anaokukosea ukamsamehe, Mungu na yeye unamfanya kuwa rafiki kwako.
Amina.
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 Lakini usipoweza kusamehe ambapo yale uliokutana nayo na akakukwaza, unajiweka mbali na uso wa Mungu. Amina.
Amina.
Tunaona hata katika Zaburi Daudi anasema mawazo ya moyo wangu na yapate kibali mbele zako. Amina. Yaani Daudi akawaza akasema mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako.
Amina. Mbele zako.
Kwa hiyo tunaona moyo kama ni chemchem ya uzima. Kwa somo la leo mimi nimeelewa na kuhani alivyokuwa akifundisha, alivyotolea kwa mfano kwa yule mama aliyokuwa anamsimulia. Tunatakiwa na sisi tuwe tuna moyo kama ule. Amina. Yaani tusiwe ni watu ambao wa kuhifadhi chuki, tusiwe ni watu ambao wa kuwaza mabaya. Amina. Kwa maana moyo ndio siri ambayo Mungu anaijua iko ndani yako. Amina. Yaani kwa wewe mwanadamu unaweza usinijue.
Amina.
Wewe unaweza usinijue mimi jinsi nilivyo nao kuanzia ndani. Amina.
Amina.
Lakini ndani yako Mungu akajua wewe unachomwazia mwenzako ni kitu gani. Amina. Kwa hiyo somo la leo limenipa mapana na ufahamu mkubwa kwamba lazima tuweze moyo wetu.
Amina.
Amina. Na kuulinda moyo wetu kutokwenda katika njia ambazo zinatuweka mbali na uso wa Mungu, kwa maana mambo ambayo yanayotuweka mbali na uso wa Mungu pia ni mawazo yetu. Amina. Kama unawaza la kumpendeza na yeye, kumbuka atakuonyesha mambo mengi, lakini kama unawaza ambayo ni machukizo, na yeye hawezi kukufunulia mengi ambayo yeye ambayo anaweza kukuonyesha.
Amina.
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 Asanteni sana, tunamkaribisha Daudi akapate kuendelea.
Nashukuru sana kwa kuweza kunikaribisha.
Ndio.
Mimi somo hili limenifundisha mengi. Ingawaje katika maisha yangu kama hili somo lilifaa kujirudia.
Ndio.
Mimi tangia nimejitambua tayari nilishajua kabisa moyo ndio kitu cha kulinda kuliko vitu vingine vyovyote. Hata mke wangu nilikuwa namueleza kila siku, katika vitu vya kuthamini ni moyo wako.
Ndio. Sawa.
Penda moyo wako kuliko kitu kingine chochote, sababu moyo wako ndio umebeba vitu vyote. Naona sasa somo la leo limenizidishia mafundisho.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo ya chuki. Hakuna kitu ninachochukia mimi kama chuki. Tangia zamani. Mimi ninapogombana na wewe, na mimi yangu yanaishia pale pale.
Ndio.
Yanaishia pale pale ili moyo wangu nisiweze kuulimbikizia vitu vizito. Unapolimbikizia vitu vizito moyo wako, siku zote unaubebesha mizigo ambayo haifai. Sasa somo la leo kwa kweli nashukuru, sababu kuna mambo mengine pia nilikuwa sijatambua vizuri, lakini leo nimeweza kufafanuliwa na kuweza kuyajua. Hakuna kitu kibaya kama kulimbikiza vitu rohoni, moyoni. Ni kitu moja kibaya mno. Na si tulioko wengi tujifunze hilo, kwamba tusipende kulimbikiza vitu rohoni.
Amina.
Tuwe na mioyo miepesi ya kusamehe. Na kuna mambo mengine unaweza ukawa kuna kitu unakihitaji lakini huna uwezo wa kukipata.
Ndio.
Sasa unajitwika mzigo wa kufikiria nitakipataje, wakati hata uwezo wa kukikaribia tu huna. Hilo nalo ni tatizo. Unafikiria swala la usafiri, Wakati hata hela ya kula tu ni shida.
Ndio.
Ile unaupa moyo wako shida. Unaelewa eh?
Ndio.
Unaupa moyo wako shida.
Mm.
Unabeba kitu ambacho haukiwezi.
Mm.
Ile pia ni tatizo. Nafikiria kwenda, unasikia wenzako wanaongea maswala Dar es Salaam pako hivi, Dar es Salaam pako hivi. Unakuwa na hamu ya kwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam ukafanye nini? Huna mahitaji yoyote, huna umuhimu wowote wa kwenda Dar es Salaam. Lakini unafikiria kwenda Dar es Salaam na ukafanya shughuli Dar es Salaam. Hilo si tatizo?
Tatizo.
Kwa hiyo tusijipe mizigo ambayo haistahili katika mioyo yetu.
Mm.
Naona?
Ndio.
Fikiria natakiwa niende kanisani siku ya Jumapili. Unao uwezo wa kwenda kanisani siku ya Jumapili. Hilo liweke kichwani kwako na liingize katika ratiba zako na mambo mengine mengi, moyo wako upate kurelax.
Mm.
Naona? Mimi wangu ndio hayo. Asanteni sana.
Asante sana. Shemasi yako.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Ninamshukuru Yesu kwa sabato hii ya leo. Kwa hili ni somo letu la leo linalosema linda sana moyo wako.
Mm. Mm.
Nimejifunza kuhani alivyotufundisha leo. Kuna miaka ya nyuma kuna jambo liliwahi na ndugu wa mama yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimembeba kwenye moyo wangu kiasi kwamba sijamuona akitamkwa tu na mtu, tayari napata machungu nalia.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimembeba, yani nikikumbuka tu lile jambo alilonitendea, nikawa yani leo yani ndio nimepata, japo nilifundishwa na mtumishi mwingine kwa wakati mwingine ikawa inaniondoka taratibu taratibu, lakini leo kuhani alivyofundisha ndo nikaelewa kweli, kumbe kubeba mambo kwenye moyo wako au kubeba watu kwenye moyo wako unaumiza sana moyo wako. Maana wakati huo, wakati nikiwa nimembeba huyo ndugu wa mama yangu, nilikuwa yani nikisikia tu ametamkwa, sijaonana naye hata kama nina mwaka. Nikisikia ametamkwa tu napata uchungu, najikuta nalia mwenyewe. Kwa hiyo unakuta ni mambo umejibebea, yani yanakuwa mzigo kwako.
Mm.
Ye aliyekukosea ni mwingine, lakini yeye yuko free, anaishi maisha yake mazuri, wewe unabaki ukiwa unateseka. Unaumiza moyo wako, afu una hofu. Yaani ukisikia tu hata ametajwa una hofu. Mimi nilikuwa nikisikia tu ametamkwa jina lake, yaani ninakuwa na ile hofu, afu nasikia vibaya, nasikia uchungu kwenye moyo wangu, najikuta nalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kusema ukweli, kwa kupitia hilo jambo na nilivyombeba huyo ndugu ya mama yangu,
Ndio.
somo la leo kweli limetufundisha vizuri sana. Japo nilishafundishwa na mtumishi mwingine akawa ameniambia usimbebe tena nini, achilia hilo jambo na nini.
Mm.
Lakini mimi na ushahidi huo kwa sababu ni jambo nilishalibeba, nilishambeba kwa sababu ya lile jambo alilokuwa amenitendea. Likawa linanipa uchungu, yani linanipa shida. Yani kila wakati nikikuta ametamkwa tu hata sijamuona na mwaka na kuwa na yale maumivu ya ndani, yani moyo wangu unaniuma, sina amani. Kwa hiyo kuhani alivyotufundisha leo kuhusu kulinda moyo wako na kuacha moyo mgumu, moyo wa kubeba mambo. Mtu au mmekorofishana na mtu kidogo, unamwambia nimekusamehe lakini sitakusahau. Unakuta pale kweli hujamsamehe yule mtu, maana unapomwambia nimekusamehe sitakusahau, ina maana kama umesamehe kweli, ukikutana na mimi kama nimekukosea ukanisamehe, ukikutana na mimi upaswi kuniangalia na kuwa na yani moyoni mwako kuwa na hamaki ya lile kosa.
Mm. Ndio.
Kama umenisamehe kweli, umenisamehe kama ndugu, kama rafiki, tukikutana njiani tunapaswa tusalimiane vizuri, uwe na amani na mimi na mimi niwe na amani na wewe. Lakini ukasema nimekusamehe lakini sitakusahau, hujanisamehe, tayari umenibeba. Na ile inaumiza sana moyo. Kwa hiyo somo la leo kuhani alivyotufundisha limenifundisha pakubwa sana. Na ninamshukuru Yesu. Japo nilishafundishwa wakati huo nilipokuwa nateseka. Sasa hivi namshukuru Yesu, imeniondoka ile hali.
Mm.
Hata bado kuhani alivyokuja kuendelea kunifundisha nilipokuja kanisani hapa, ile hali ikawa inaondoka, inaisha. Hata sasa hivi nikikutana naye sipati tabu tena.
Mm.
Na ninamsalimia, nina amani, sina muda wa kumbeba tena. Kwa hiyo somo la leo pia limenifundisha vizuri, yani limenifungua ufahamu vizuri kwamba kumbeba mtu kwenye moyo wako, kubeba mambo madogo madogo unaumiza moyo wako.
Mm. Mm. Sawa kabisa.
Wakati mwingine hata unakuta mtu anapata magonjwa kwa ajili ya kubeba mambo yasiyofaa kwenye moyo wake.
Mm.
Ndio.
Haya, asante sana mwinjilisti hapa.
Asante kwa nafasi hii niliyoipata. Kwanza katika somo letu leo linalosema linda sana moyo wako. Nimepata kitu kipya katika maisha yangu kupitia somo hili, kwamba moyo ndio wa kulinda kuliko vyote tunavyoviona. Maana kwenye moyo ndiko kuliko na chemichemi ya uzima. Maana moyo ukiwa na mambo ya uchungu, mambo ya hasira, chuki, na maisha yako ndivyo yatakavyokuwa ya shida, kwa sababu anasema kwenye moyo ndiko kuliko chemichemi ya uzima. Kwa hiyo uzima, tukiangalia uzima unaanzia ndani ya moyo. Kwa hiyo kilichoko ndani ya moyo ndo tunachokiona uhalisia wake katika maisha yetu ya mwili. Kwa hiyo mimi kwa leo kwa kweli nimefurahi na nimeongeza kitu kipya katika maisha yangu kupitia somo hili la leo, kwamba moyo ndio kila kitu, moyo ndio wa kulinda. Yaani hatutakiwi tuweke mambo ambayo hayastahili katika mioyo yetu. Moyo unatakiwa ubebe vitu ambavyo vina msaada katika maisha yako, vyenye faida. Usibebe kitu ambacho hakina faida. Usimbebe mtu ukasema huyu amenikwaza, huyu amenikosea, ukawa unatembea naye kwenye moyo wako. Ukimuona unababaika, ukimuona roho inauma. Hivyo haipasi. Moyo unatakiwa ubebe upendo, moyo ubebe furaha, maana ndiko kwenye chemichemi ya uzima wako. Tukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6 inasema, Bwana Mungu wako atahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpe Bwana Mungu wako ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kwa maana hapa tukimpenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote na kwa roho yetu yote, tutakuwa na uhai. Lakini moyo utakapokuwa umebeba vitu vingine, usipobeba upendo, hakika maisha yako yatakuwa ni ya shida. Lakini utakapobeba upendo ndani ya moyo wako, ukampenda Bwana Mungu wako, maisha yako yatakuwa na uzima, maisha yako yatakuwa na uhai, hata nyumba yako itakuwa na uzima na uhai. Maana chemichemi ya moyo ni uzima. Amina.
Amina.
Kwa hiyo katika somo letu la leo tunatakiwa, kwenye somo letu la leo mimi nimejifunza kwamba sipaswi kubeba vitu ambavyo havistahili ndani ya moyo wangu. Sipaswi kubeba hasira, sipaswi kubeba machukizo, mtu labda akanikwaza nikamweka ndani ya moyo wangu nikatembea naye. Hapana, natakiwa niweke upendo wa Mungu wangu. Maana amesema nitakapompenda kwa moyo wangu wote ataachilia uzima ndani yangu. Amina.
Amina.
Kwa hiyo mimi kwa leo nimepokea kitu kikubwa sana katika maisha yangu kupitia somo la leo. Nashukuru sana.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amen.
Nashukuru kwa nafasi hii niliyopata kwa kuchangia mawili matatu tena. Wenzangu walishasema na mimi ngoja nijazie hapo mawili matatu. Nashukuru moyo unatakiwa uwe moyo safi, usiwe na moyo wa hasira. Usimbebe mtu katika moyo wako. Ukimbeba mtu katika moyo wako, utakuwa unateseka sana. Utakuwa unapata shida sana. Moyo ni moyo, unatakiwa moyo uwe na amani, uwe na upendo, uwe na furaha. Moyo hautakiwi uwe na chukia. Jinsi tulivyofundishwa na kuhani, usimbebe mtu katika moyo wako. Hata kama ni mtu aliyekuuzi, ukimbeba utakuwa unateseka siku zote. Utakuwa unachukia, ukimuona unakasirika. Kwa hiyo moyo unatakiwa uwe na amani. Moyo hutakiwi uwe na hasira. Hutakiwi kumbeba mtu katika moyo wako. Moyo unatakiwa uwe na amani na furaha, uwe na upendo. Kwa hiyo moyo unatakiwa moyo uwe moyo safi. Usiwe na chukia na ndugu zako au na wenzako au marafiki zako. Unatakiwa uwe safi.
Asanteni kwa hayo, nimechangia mawili matatu yanatosha. Asante.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Kwa kweli hili somo mimi limenifurahisha. Mimi nilikuwa ninabeba mtu kwenye moyo wangu mpaka nasikia vibaya. Unakuta unaenda mahali unatembea na mtu. Kwa kweli kama tufuana alivyotufundisha siku ya leo, namshukuru sana kwani kuna kitu kikubwa sana kimejengeka ndani yangu. Maana kama nilikuwa sijui kusamehe. Nikimchukia hata kama ni mtoto wangu ninakuta natembea naye. Yaani unakuta mambo mengi yanazuilika kutokana na unakuta moyo wako hauna amani. Unakuta ndani badala kumbeba Yesu, unakuta umembeba mwanadamu. Na hatutajiki ndani yetu tutembee na wanadamu. Tunahitajika tutembee na Mungu mwenyewe. Amina. Kwa hiyo ndani yako unatakiwa, somo la leo limenifunza mimi kusamehe. Yaani mtu akikwaza hairuhusiwi kumweka kwenye moyo wako. Maana moyo unatakiwa usukume damu. Moyo unatakiwa uwe na amani. Moyo unatakiwa uwe na furaha. Wala usimbebe mwanadamu. Maana ukimbeba mwanadamu unateseka. Yeye unakuta yeye ana amani lakini wewe huna amani. Unakuta mwenzako anafanya kazi zake zinasonga mbele lakini wewe umembeba mtu. Badala kumbeba Yesu katika roho yako unakuta umebeba mwanadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tusamehe hata kama ni mtu amekukosea, hata kama ni rafiki amekukosea, hutaki mweke kwenye moyo wako. Ndivyo nilivyojifunza mimi leo. Amina.
Asante. Na mimi naomba kuchangia tena hapo kidogo kwenye swala, kwenye somo hili la leo tulojifunza lilosema linda moyo wako. Amina.
Amina.
Somo hili tumeona tukiwa kama wanadamu ndani ya moyo hapaishi siku pasipo kuwaza mabaya. Amina.
Amina.
Na ndio maana tunaambiwa kila siku tuwe wepesi wa kutubu. Amina.
Amina.
Yaani pasiishe siku kabla hujasema Yesu, wakati wa kulala, wakati unapoenda kuomba, labda unataka kupumzika, hebu mwambie Yesu, kwa yale niliyoyafanya siku nzima naomba unisamehe. Amina. Kwa maana hapa mimi somo la leo nimekuja kujifunza kwamba ili somo la leo ni somo ambalo ni pana sana.
Amina.
Ukijaribu kulichambua lina urefu sana. Kwa maana moyo, tunajua moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo. Amina.
Amina.
Tunaujua moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo. Kwa hili somo lina upana sana. Kwa maana ukiangalia kama sisi moyo wetu ndio unaokuwa saa nyingine unawaza mabaya, kwa hiyo yatupasa kutubu. Amina. Yatupasa kutubu, na mambo kama hayo tunakuwa hatuyakumbuki. Amina.
Amina.
Tunakuwa hatuyakumbuki. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba leo kwamba siku yangu inapoisha, ninapoingia kwenye kwenda kuomba, nimwambie Yesu naomba ukaachie ulinzi, lazima niombe kwamba niombe toba. Amina.
Amina.
Kama tukisoma katika kitabu cha Warumi 2 mstari wa 5 anavyoelezea, utapata kuona kwamba sisi hatupasa sana kuomba rehema kwa Mungu wetu, kwa maana anasema Warumi 2 mstari wa 5 anasema, bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Amina.
Amina.
Yaani hapa anamzungumzia mtu ambaye kwa kadri ya ugumu wa moyo wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira. Amina.
Amina.
Hasira siku zote ni inamweka mbali mtu na uwepo wa Mungu. Amina. Na ndio maana hata pia saa nyingine andiko linasema, mhubiri anasema hasira hukaa vifuani mwa mpumbavu. Amina. Kwa hiyo somo la leo nimelipokea kwa vingine, kwa maana kila somo linapotoka huwa najaribu kuiba kitu hapo ambacho na mimi kinachoweza kunikuza.
Amina.
Amina. Kwa maana tukiwa kama tuko katika imani bado kuna mengi ambayo tunajifunza. Amina. Na huwa somo linapotoka kuna kitu naona unatakiwa ukidake. Kwa hiyo mimi nimekidaka hicho kwamba nisiwe moyo wangu usiwe mgumu, bali niwe ni mtu ambao wa kutubu. Amina.
Nisiwe na moyo mgumu, bali niwe na moyo ambao wa kumwambia Yesu, mimi nikiwa kama mwanadamu sijakamilika, pia kuna mambo ambayo ninayawaza ndani yangu, nayaona kwangu ni mazuri. Amina.
Amina.
Ninayaona kwangu ni mazuri, lakini kwako sio mazuri, ni mabaya. Amina. Kwa maana hata anavyosema yeye kwamba ninayajua mawazo ninaowazia nyinyi sio mabaya.
Amina.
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 Kwa hiyo sisi unakuta tunawaza kwa ukamilifu wetu sisi tunavyoona, lakini kumbe ndani tumeunajisi moyo, ambapo ndipo Mungu anapochunguza. Amina. Kama anasema ulinde moyo wako, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima.
Amina. Amina.
Unatakiwa ulinde kwa nini? Kwa yale mabaya yasiwepo ndani ya moyo wako, bali yawe safi. Amina. Na ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Amina.
Amina. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa hiyo moyo ndio umehifadhi chemchemu ya uzima. Amina.
Amina.
Moyo ndio umeshikilia hatima ya wewe na Mungu wako, kwamba una usafi kiasi gani. Kwa maana usafi wa kwanza unaweza kuangalia katika moyo, ndio uje katika nje.
Ndio.
Yaani ukija kwenye usafi wa mwili na usafi wa moyo haupo, hapo utakuwa hauwezi kusema mimi ni msafi. Amina.
Amina.
Kwa maana ndani yako panatoka mawazo mabaya.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mawazo mabaya ya kusengenya, ya hila, fitina, uzushi, ugomvi, kama maandiko yalivyosema, moyo ndio umtiaye mtu unajisi.
Ndio.
Amina. Kwa hiyo nimejifunza kwamba moyo, ndio maana nikasema somo hili ni pana. Ukiamua kulichambua tunaweza tukakaa hapa mpaka kesho. Amina.
Ni kweli. Amina.
Lakini nashukuru kwa hili mimi nilivyoelewa kwamba niache moyo wa ukaidi. Amina.
Amina.
Bali niwe na toba. Amina.
Amina.
Kama hii Warumi anavyosema, Warumi 2 mstari wa 5. Na anasema wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira. Yaani unajiwekea akiba ya hasira. Yaani hapa nimejifunza kwamba nini? Na mimi huwa ninajishangaa sana, kwa maana sinaga kitu ambacho nikikasirika nikakiweka ndani moja kwa moja. Amina.
Amina.
Bali ninakasirika kwa muda ule ninakiondoa. Amina. Kinaondoka kabisa, kinakuwa hakipo tena ndani, kwa maana naona yani nakuaga ninakisahau mimi pasipo kukitambua kwamba ni nini, lakini sio kwamba ninakiweka ndani. Lakini ninashukuru kwamba Yesu, kwa maana hii ni neema. Kwa maana kama ninaweza saa nyingine makwazo yapo, mtu anakukwaza lakini unachukia, lakini hasira inaondoka. Lakini kwa wewe sasa ambayo umejifunza katika somo la leo na umepokea kitu, unatambua katika ile andiko kama anavyosema. Anasema bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Amina. Yaani hapa anakushauri wewe uwe kwanza ni mtu wa kutubu. Amina. Ni mtu wa kutubu. Na kingine usiwe ni mtu wa kuiweka hasira na kuikumbuka. Amina. Kwa hiyo mimi leo somo la leo nimejifunza hapo. Nimejifunza hapo na nimejifunza vingi, lakini nimeelezea hapo ambapo nilipopaelewa kwa siku ya leo. Asante sana. Kama kuna mwingine anaweza kuchangia, anakaribishwa pia. Basi naomba utume salamu kwa watu wawili. Salamu kwa watu wawili.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Nashukuru kwa nafasi hii. Napenda kutuma salamu kwa baba wa kiroho akiwa hapo Msufini. Natuma salamu kwa makuhani wote na wainjilisti wote wakiwa hapo Msufini. Ujumbe, tulinde sana moyo wetu tusije tukakwazika. Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Kwa majina anaitwa Daudi Ismaili.
Napenda kutuma salamu kwa watu wawili. Wa kwanza kabisa akiwa baba wa kiroho na mama wa kiroho wakiwa hapa Msufini au Kalimani. Pili, napenda kutuma salamu kwa familia yangu nikiwa ambayo natembea nayo wakati wote. Asanteni.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Natuma salamu kwa baba yangu wa kiroho na mama yangu wa kiroho akiwa Msufini. Salamu za pili ninatuma kwa ndugu zangu wakiwa hapo Imo. Ujumbe, tulinde sana mioyo yetu maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Amina.
Tunaoshirikiana katika utume. Ujumbe, napenda kuambia kwamba tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tulindavyo, kwa sababu kimjaacho mtu ndicho kimtokacho na kimtokacho kinamtoka moyoni. Amina.
Kwa majina naitwa Happy Vincent Mrema,